Asante mheshimiwa kwa kupata nafasi hii kuongea. Nilibahatika kukutana na wewe Alhamisi iliyopita pale Buswelu ulipokuja halmashauri. Nilikuwa sikujiandaa, lakini bahati nzuri nilikuwa na documents zote nikawakilisha kwako. Ilikuwa ni kuhusiana na viwanja namba 311, 12 na 13 block A Pasiansi. Kinachofanyika, nyumba zilikatwa na barabara, viwanja vilikuwa vimepimwa vikafidiwa na TANROADS ile sehemu waliokuwa wanataka. Sehemu iliyokuwa imebaki wakatuachia, wakasema hiyo wafidii tupime tuendelee napo. Tumelipia mwaka 2019,
Umelipia kitu gani?
tumelipia upimaji.
Aha.
Kila tukienda tukaambiwa turudishe hati zile tulizokuwa nazo ili wazipunguze. Tumezirudisha, lakini kila tukienda ni chenga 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 chenga, hadi imefikia tarehe 19 mwezi wa 6 tukaenda kwa kamishna. Hao wanatoa halmashauri namna ya kufanya malipo. Baada wewe juzi ile kukutana na wewe, walivyoniona naongea na wewe, wakawa wameniambia nilipie sasa, lakini kuna malipo ambayo hayako sawa. Nilipewa bili ya 2,430,000, na kwenye hayo malipo zingine wananiambia niweke kwenye control number, zingine ni wapi na nazo.
Yaani nyingine zikae kwenye control number, nyingine wale wao.
Ehe, sasa na mimi hivi vitu ni vya wengi, nikwambia haiwezekani, naenda kueleza nini hizi hela zingine zimeenda wapi?
Aliyekuambia umpe hiyo fedha ni nani?
Anaitwa Mwajuma kwa maelekezo ya Grace,
Mwajuma, kwa maelekezo ya Grace.
na nayo hapa walinitumia kwenye WhatsApp yangu
Kwa hiyo na ushahidi unao.
nao.
Kwa hiyo leo nitawakabidhi TAKUKURU hawa Mwajuma na Grace. Kamanda wa TAKUKURU yuko wapi? Mwakilishi wa kamanda wa TAKUKURU. Sasa kabla sijawakabidhi, nataka sasa kwanza afisa ardhi aje aseme kwa nini fedha nyingine ziingizwe kwenye control number na fedha nyingine zikabidhiwe kesh. Afisa ardhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la Mgwea kwako nilianza kushughulikia juzi ulipokuja Ilemela kwa maana ya kuandaa deed of surrender ili tuweze kufuta zile hati. Kimsingi malipo yote yanatakiwa yalipwe kwenye control number ya serikali.
Kwa hiyo kwa nini kaambiwa malipo mengine apewe keshi huyo Grace? Grace ni nani?
Grace ndo mkuu wetu wa idara.
Alitaka shilingi ngapi ulipe keshi?
2,430,000 jumla, alafu ndo watoe kama 500,000 hivi za kulipia kwenye control number. Na hata saa hizi mheshimiwa, wakati nimekuja hapa, huyu bwana ameniona nilikuwa sijawahi kumuona, kanipata pale ananiambia nisije. Mimi nimemwambia hivi, msaada ulionipa hadi hiyo process imeanza, lazima nifike hapa ujue nini kinachoendelea. Huyo bwana nilikuwa sijawahi kumuona.
Swala lake kwanza linaisha lini? Swala lake si halali na anastahili kufanyiwa demarcation.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari tumeshaandaa zile, kwa sababu walisurrender zile hati.
Sawa, swala lake linamalizwa lini?
Naomba tupe siku 7 Mheshimiwa.
Nakupeni siku 7, lakini naelekeza TAKUKURU kumkamata Grace na nani na Mwajuma kwa ajili ya uchunguzi. TAKUKURU yuko wapi? Haya, ninakukabidhi, nenda achukuliwe huyo Grace Mwajuma, uchunguzi ufanyike na ndani ya siku 7 jambo lake liishe, majibu nipate na nipate taarifa ya kiuchunguzi ili nijue hatua gani ya kuchukua dhidi ya wao husika. Umenielewa baba? Haya. Kwa hiyo tumemaliza bana. Wewe wakikuzingua njoo baada ya siku 7, siku ya Jumanne njoo ofisini kwangu. Na wasikufuate fuate na kazi yako itakamilika, wala usiwape chochote.
Sawa mheshimiwa.